Malizia tuambie tu about hata biashara zako tu. Sababu nimeona umeingia na ndinga kali pale mzee wangu.
Vitu vya kawaida hivyo. Siku nyingine vile, sawa? Siku nyingine tafanya.
Lakini vipi Petio, ni mtu wako wa karibu, unazungumziaje biashara yake?
Ametisha. Ametisha.
Nini rasta nini?
Ametisha.
Vipi wewe utaanza kutufugia naye rasta?
Si nilifuga nikafumua.
Sasa tena.
Lakini king of wa kufanya hivi vitu nilikuwa Petit. Yeah.
Vipi au rudishi tena?
Au
Kwa sasa hivi baada ya miezi miwili narudisha tena. Lazima nirudishe. Kwa sababu sasa hivi kuna project nafanya, ikiisha lazima nirudishe.
Kwa sababu ya
Kwa nini hupendi kufanya interview?
Shaza. Sipendelei tu.
Kwa nini?
Basi.
Wewe ni mfanya biashara na hii ni moja ya kujitangaza. Na una maduka, una nini, una nini. Kwa hiyo ukifanya interview ya lazima
una wadhifa mjini, yani vijana wanasema una wadhifa. Kwa hiyo usiogope kuonyesha wadhifa, ni riziki hiyo.
au hujazoea lifestyle ya bongo?
Yeah, sijazoea.
Ni riziki.
Hujazoea lifestyle.
Yeah.
Lakini umeingia kwenye mahusiano na mtu maarufu ambapo tunategemea kwamba kwenye red carpet, kwenye sehemu zozote utakuwa naye.
Itatokea kama leo hivi.
Na waandishi hutoweza kwa nini sasa wewe hutaki kupenda watu, kwa sababu watu wanapenda kujua maisha yenu kama ambavyo mnatupostia.
Ni kitu kizuri hichi hapa. Mastaa.
Mimi sipendi kuzungumzia hivyo vitu bana. Kiukweli.
Nini kinakufanya ufanye hivi? Labda au comfortable au nini?
Au wewe na yeye anakukataza, WOLPER anasema usizungumzie ama vipi, ama ni
No, nikataza lakini sipendi tu kufanya hivyo vitu. Yeah.
unahisi unakuwa unashindana na watu ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano na WOLPER?
Yeah, mimi siko hivyo. Yeah.
Sawa, upende kuzungumzia vitu kuhusu WOLPER. Vipi kuhusu maisha yako wewe binafsi? Kwa sababu watu wanamuona WOLPER, wanajua mpenzi wake ni Rich. Wanatamani kufahamu kuhusu Rich. Rich Mitindo.
Mimi mtu pia nifahamu biashara zangu tu basi hivyo.
Hebu tuambie leo ni ngapi kuhusiana na maduka hata ya nguo au duka la nguo, ama ni mtu tu unachukua mzigo unaleta kutoka China alafu unausambaza?
Yeah, nachukua vitu kutoka China vitu navisambaza hivyo.
Okay, haujataka kuweka flame bado.
Frame nayo nafanya biashara Mitindo Classic hapa ya Kinondoni. Na nafikiri watu wengi wanalijua hilo duka.
Okay.
Yeah.
Lakini Rich pia umekuwa ukimsupport sana Jackie na amekuwa akifanya hizi biashara kwa muda mrefu. Wewe kama mtu ambaye unafanya vitu za fashion, unauza nguo, unaweza kuzungumzaje kwa upande wa Jackie ambao anafanya hizo biashara kama hizo?
Anajitahidi sana. Nafurahi anavyofanya biashara yake anavyoitangaza kila kukicha.
Wewe umekuwa ukimuunga mkono kwa namna moja au nyingine?
Yeah, yeah.
Jackie anasema kwamba zamani mlishawahi kwenye mahusiano ila sasa hivi yani kama mmerudiana. Tunataka tujue zamani kwa nini haikuwa wazi na Jackie star muda mrefu sana, sasa hivi imekuwa wazi. Kwa nini?
No I.
Alafu nasikia kama mama sasa hivi mama kijacho hivi bwana Rich.
Hamna bana, hiyo mipango ya Mungu, labda mwakani ndio tuna mipango hiyo.
Kwa sababu Jackie alitoa kutuambia anatamani kabla mwaka hujaisha bana azae, yani apate mtoto. Hilo aliongea wazi kabisa. Japo akawa anasema hajui atazaa na mwanaume gani, ila sasa hivi yuko na wewe. Hebu tuambie hiyo vipi, mna mipango yote? Kwa sababu sasa hivi nasikia Jackie bana hata haonekani sana kwa sababu ni mama kijacho.
No, anafanya kazi zake mbona dukani 24 yupo pale anatangaza biashara zake.
Okay.
Ushakwenda ukamkosa?
Kwa hiyo hilo swala la kijacho vipi?
Bado.
Bado.
Jamani, kwa heshima na taazima, leo ndo tunafungua saluni yetu rasmi ya Petit Man Rasta Safi. Na saluni hii ikumbukwe, waliofungua ni Joh Makini, Barnaba Classic pamoja na ndugu yangu Steven Nyerere. Nashukuru sana.
Taiga nikanitoa ile video yake ya wigi, huyu sio mtu anaeka mimi wigi huyu.
Nataka ni huduma vinywaji nini, kwa hiyo watakutana na vibe. Hawa ni wengine wageni wangu ambao walikwa, huyu anaitwa Zena, Tesi, Dayna Nyange, Sweet Bega Wine na mshikaji hapa, nashukuru sana. Shemeji yangu Laya, nashukuru sana pia kwa kuja. Pierre ndugu yangu, nimekuona Yeah.
Official.
Na ndio ikumbukwe tena.
Lakini hii ni sehemu yetu ya kwanza kabisa, ndio atakuwa anahusika sehemu ya kinyozi, na hapa ni sehemu ya kuoshea nywele, watu wa dread na nini, na watu wengine wakishanyoa mambo ya kuosha nini, vitu kama hivyo. Huku ndio sehemu yenyewe kwenye ile room la dread. Na hapa ndo sehemu yetu ya dread katika ofisi yetu ya Petit Mani Rasta Safi, na vile vile tunakuwa tuna rasta ambazo ni artificial rasta, sio zenyewe, lakini tunaweza kutengeneza, na vile vile tunaunga mtu ambaye ana kabisa dread, anataka kuanza dread. Kwa hiyo tunakuwa tuna dread pia zinapatikana. Unakuja una dread na unaondoka nyumbani ukiwa na dread. Na vile vile tunauza vitu kama perfume na tuna mafuta yetu pale ambayo tunatumia dread. Kuna viatu vya kachakacha vinapatikana, na kama nilivyosema sio kwamba ni huduma ni ya rasta tu, na kuna rollers zile mmeona hapa. Kwa hiyo hizi pia ni huduma ambazo zinatumika za kisaluni zote zinazoendelea. Na pia kwenye saluni kuna kiongozi ambaye yeye ndio mkali wa kutengeneza rasta na ndio anayemiliki hichi kichwa kwa sasa hivi, anaitwa Sabrina. Sabrina uko wapi?
Sabrina.
Huyu anaitwa Sabrina Dread, ni mtu wangu sana, ni mtu ambaye yeye ana saluni yake ipo Kijichi, lakini kwa jinsi tulivyoshibana mimi na yeye, kaniambia Petit Man, fungua kitu chako, nitakuwa mwanzo kukuongoza mpaka utakapofika. Na nashukuru Mungu niko naye tangia tunaanza marekebisho na mpaka tumemaliza. Huyu anaitwa Sabrina na ni mkali wa dread kabisa na ndo anamiliki hichi kichwa sasa hivi. Kwa hiyo mkitembelea na page yake pia ni mtaona vitu vingi sana, vitu vingi ambavyo amevifanya. Umeona? Ndugu waandishi, hii ndio ofisi yetu. Salamu naomba zifike kwa wananchi. Nilikuwa nikisumbuliwa sana juu ya saluni ya dread, na final leo nimemaliza swala la saluni ya dread. Watu wengi wanajua mimi nimebase kwenye mziki sana, sio kwamba ndo nimeacha mambo ya mziki. Studio yangu na ofisi yangu nyingine ya X zipo kama kawaida, lakini hii ni moja ya ofisi yangu pia nayo. Na hii ndio ofisi ambayo naipenda sana kiukweli, kwa sababu napenda nywele zangu sana. Kwa hiyo kama napenda nywele zangu lazima na hiyo ofisi yani nitaipenda sana.
Mesha hiyo.
Nawashukuru sana, nadhani mmeona na mtaonesha wananchi huko. Nawakaribisha sana. Bei zetu ziko poa kabisa. Namba zetu za simu zipo. Namba yetu ya simu ni 0676 910 731. Hiyo ni muda wote tu ukipiga huduma popote na kufuata. Ukijisikia kuja hapa sawa, nyumbani pia tunakufuata. Kwa hiyo Petit Man Rasta Safi imekuja kuwa mkombozi wa nywele kuwa safi. Zile rasta zinakuwa chafu nini, mimi sipendelei, na ndio maana mimi nakuta muda wote nywele zangu safi. Ndio maana Petit Man Rasta Safi. Kwa hiyo wenye rasta wote
For more information pia usiache kufollow account ya Petit Man Rasta Safi.
Ya, na vile vile tuna account yetu ya Petit Man Rasta Safi ipo Instagram Petit Man underscore Rasta Safi. Humo ndo info nyingi zitakuwepo hapo. Kwa hiyo ndugu waandishi, mimi nashukuru sana kwa mchango wenu, nashukuru sana kwa kuja. Nadhani ni muda muafaka wa kwenda sasa kupata chakula chetu cha jioni ambacho kimeandaliwa na anko wetu Uncle K, ndo mpishi wetu wa leo. Kwa hiyo mimi naomba tuende tukapate chakula kwanza, vitu vingine viendelee.